Ninaleta 1,000 nitabajengea. 21,000 unapokea kila mwezi. Mwenye haukusoma sawa yeye anapokea 200 na wengine ni 100. Ukileta 1,000 na cha 10 hautowaki, na kwenye uko msarani naoza na nyumba yako matope iko kwa mlango, lakini unayalisha faranga mwisho unaleta 2,000, unaenda mkartie munichague. Mwenye ataleta faranga za uchaguzi na alaaniwe, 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 alaaniwe. Mwenye atakorompre roho za watu na akili za watu, ninasimama kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Alaaniwe, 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 alaaniwe. Kama bataleta pesa, balete pesa za bwizi, bazibebe ndani ya kashi ya serikali, bamwambie tengeneza kilometri 1 kwa Ngomo kusudi tusiendelee kuteswa na barabara ya Rwanda ile tu. Na bengine hapa kuya muende mngoye fulani anako Mkristo mwenye atakuwa anaenda kungoya ba politiciens ba mwizi, uko chini ya laana pia, chini ya laana. Tenda kumngoya sababu akakufanyia nini? Ninasikia rohoni kama kichwa yangu na moyo wangu unajaa. Nisikia juzi anasema wanatuletea franc. We. Franga gani za kununua watu? Dolari 200, dolari 100, 5,000, 10,000, 100,000 niseme vizuri. Pale useme ninakuya kununua zamiri yenu. Msiuzishe Ukristo. Ukristo uko mkubwa sana kuliko pesa. Mchague mtu na precision. Mbona sababu niko Pastor Bujiriri na msalaba hapa. Toka kama uko pastor subakie na pastor wako. Wewe uache shomeri naye apate ile nafasi yenyewe ungelienda. Ni nini unataka hapa, unataka pale, unataka hapa? Ukristo yako uko wapi? Si ile ndio wanasema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Baki pale kwenye uko mwenyewe, naye hana nafasi, naye apate nafasi nyingine. Mimi nilipenda sana Wanande katika mambo ya uchaguzi. Nilisikia mtu mmoja anasema kule kwetu zamani, msiku zilizopita, kama watu walisema tuko wakandida, tulikuwa tunajigrupe pamoja, tuulizane hivi, tutachagua nani? Banasema fulani anakuaga na franga kidogo na fulani iko na kidogo, lakini fulani ni maskini, ila alizalaga ule mtoto mwenyewe mnawena anaweka kandidaturi yake na hana kitu na akili yake iko timamu. Wanande wanasema tumsaidie ule mtoto wa mwenzetu, naye tumpatie voix, naye ajulikane. Ile ndio ingelipaswa kufanyika katika nchi. Mimi Bujiriri hapa niko pamoja na huyu Kiana na Buyendwa, tunalipwa na kanisa la Philadelphia. Kesho asubuhi tutoke hapa ati tuna bako wananiambia papa suppose candidature ya nini? Nikuwe député Bukavu, wewe ushangai? Nikuwe maire de la ville? Siniachie ule maire de la ville mwenyewe iko pale juu, alikuwa chômeur, aenda abakie pale na mimi nibakie hapa. Haiko kweli ile? Twende kutafuta nini? We mmoja kanzu mbili. Si Biblia inasema mwenye na kanzu mbili hapane moya. Unajua batu bananichukia, ninakubali wanichukie. Watanibeba wapi? Siku yenye Mungu aliniandikia itakapofika ninaenda yangu. Mtu mmoja kazi tatu. Uko na tumbu tatu we moya. Subakie na tumbu yako moya na uache mwenye tumbu yake moya, we upate kwa ile moya na mwenzako naye apate kwa ingine. Hii kutafuta pesa kwa njia ambayo haifai, mimi ninasema ni laana. Ninasema wazi ni laana. Sababu gani tutakuwa wa polyvalent? Leo uko chauffeur, unapata za chauffeur, Na za boy chauffeur na za mécanicien. Mwenzako mwenye alitengeneza garage naye itakuwaje kwake? Beba gari kwa garage uache bu mécanicien. Tembeza gari uache boy chauffeur. We shefu na njoo uko kumafiga, uko kufuru, uko kumulin, haushangai? Si watu wanaweza kuachiana kazi? Mfanye biashara leo, nataka nikuwe rais wa nchi. Sifanye biashara, si zote ni faranga.